Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, wabongo wanalalamika kweli kweli baada ya Nenga bwana Billnass kuwa amejibu kuhusiana na issue nzima ya mtoto wake bwana kuvunja vunja ile iPhone 15 ambayo ilikuwa imenunuliwa siku mbili tu, lakini yule mtoto bwana akawa ameivunja. Na Nandy alichukua hiyo video na kuposti kwamba bwana mtoto nimemkuta jamani anachezea hii simu iPhone 15 na ameivunja. Unaona bwana, nimemkuta ni buruza kweli kweli.
Naya, Naya, kwa nini umevunja simu? Na umevunja iPhone 15? Yee, nitamwambia nini babako mimi jamani? Kwa nini umebonda bonda simu ndugu yangu? Naya. Jamani, PY. Nimeamua ni jamani, hebu imagine huyu mtoto hii simu nimemkuta anaiendesha kama gari, anaiburuza chini na kuibonda. iPhone 15. Unapiga kelele. Ha, ha, ha. Utamweleza Nengatronics. Jamani, simu imevunjwa. Da, see.
Sasa Billnass anasema hiyo ni kawaida kwa watoto, na yeye kama muuza simu ni kawaida mtoto wake kuchezea simu. Ni sawa na mtoto wa mtengeneza magari, fundi magari kumkuta ametapakaa grisi. Ni sawa na mtoto wa fundi cherehani kumkuta anachezea sindano na nyuzi. Mtoto pia labda wa mpishi kumkuta anachezea pilau na wali, unajua zile. Kwa hiyo anasema hiyo ni kawaida. Sasa tumsikilize hapa Billnass alafu tuje tuone maoni ya watu wanasema nini.
Chezea simu iPhone ambazo zingine wengine wanawaza sana.
Ah, bwana unajua yule ni mtoto wa muuza simu. Kwa hiyo usishtuke kumuona anachezea simu ya gharama yoyote. Ni kama tu umkute mtoto wa fundi cherehani anachezea uzi. Ni kawaida. Kwa hiyo watu wakimwona mtoto wangu anachezea simu hata hiyo ya gharama gani, yule ndo kwa mimi naamini ndo mwenye Nengatronics yake. Mimi napambana, lakini ile ni biashara ambayo yeye itakuwa ni biashara yake naye. Yeah.
Watoto endelea.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Billnass bwana ameweza kujibu, na hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli, wapo wengine wana makasiriko mno. Huyu akaja akasema kwamba tutakutana tu kwenye shida, maana mchelewe kuja kwetu si maskini kuomba bukubuku zetu msaidiwe. Sio tupo tu tunawatazama tu mnavyochezea pesa, sawa ni za kwenu, ila jitahidini sana kuzitunza ziwasaidie baadaye mtakapopata matatizo koze wapigagi hodi. Anasema sema ni kujiweka tayari muda wote, kwa sababu kwamba ndio maana hatuendelei. Huyo akaja akasema sasa na hizi rasta uone kama anafanana unafanana na mkeo, unatuangusha mashabiki zako bwana, acha mambo ya kuiga, tunataka tuone tofauti kati ya mke na mume. Tunaomba mama Naya amsimamie hili, mwambie mumeo atoe rasta hizo kichwani, maana hazipo sawa kabisa, tunaipenda ila vya kuiga havifai. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo mimi mtoto wangu achezee mihogo, maana mimi mwenyewe ni mihogo Tronics ya mimi ndo mwenye mihogo Tronics yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba nywele na miwani kama mlinzi wa Kimasai, kwa kweli nimependa sana, mnapenda wasanii wangu, kwamba kiukweli nampenda msanii wangu, ila huo mwonekano hapana jamani. Akaja akasema kwamba ila Nandy alimpendea nini huyu baba Naya jamani, mbona kama naanza kumuelewa sasa, kitambo nilikuwa sijamuelewa. Akaja akasema kwamba anasemaje kabisa, nakubaliana na wewe Nenga. Huyu mwingine akaja akasema muongo bwana, hiyo ni iPhone 15 used makumbusho. Huyu akaja akasema simu anachezea akiwa kitandani, kwa sababu kwamba mtoto wa muuza simu ni anachezea simu muda wote. Huyu anasema kama mwanangu kuna muda anachezea ng'ombe kwa wauza maziwa ni kawaida sana. Huyu akaja akasema kwamba kweli na mtoto wa muuza matrekta pia anachezea matrekta. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wa kwake achezee mijiko tu ya gesi. Kwamba kwa hiyo okay, kwa hiyo wa kwangu achezee tu mijiko ya gesi, maana ndo ninayo mijiko ya gesi. Yakaja akasema mama ntilie please, msisikilize Billnass, Mtawaunguza watoto wa watu jamani, weka mbali na moto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wacha achezee tu, pesa ni yako, sisi pia tunapambana. Kwa sababu kwamba kuna mtu kawauliza ni iPhone ngapi. Yakaja akasema kwamba mwana anacheza na kiwanda cha Jangwani. Yakaja akasema sasa, anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo mkiugua tu tayari mnaomba tuwachangie. Watanzania. Wengine pia akaja akasema hapo Nenga anaongea hivyo ni kwa sababu yuko naye ndo wa kwanza, ngoja wafike watoto 6, hapo ndipo tutajua mwenye Nengatronics yake ni nani. Wengine mpaka wataanza kuchezea manati, kwa sababu kwamba anakuunga miguu na mikono, hao 6 mbali, tumpe muda tu Nenga. Yakaja akasema hapo kwenye manati imebidi nicheke, kwa sababu kwamba tunamchukuliaje, wanatuchukuliaje hawa watu? Kwa hiyo wako naye achezee viatu. Anasema kwamba mi wangu sijui atachezea nini jamani, maana fimbo itakuwa pembeni yangu muda wote. Yakaja akasema kwamba atoe hizo nywele kwanza, akawa kama mlinzi wa Kimasai bwana. Yakaja akasema kweli bwana, amekuwaje sijui ni mtu gani. Huyu mwingine pia akaja akasema mbona mimi baba yangu fundi magari ila sichezei gari. Yakaja akasema basi itakuwa wewe unachezea grisi, kwa sababu kwamba utachezea spana gari baba yako anatengeneza sio lake, chezea tools box. Yakaja akasema chezea spare mzee, chezea spana, kwa sababu kwamba spana sizipo utachezea. Yakaja akasema kwamba msusi akamatwe anyongwe, kwa sababu kwamba ila Nenga bwana huo nywele zako, kwa sababu kwamba huyu simpendi. Akasema kweli kwamba huyu simpendi kusema ukweli, na jino zake na meno yake hayo, kwa sababu kwamba uzuri hata hakujui makasiriko yako na umaskini wako. Muombe Mungu akupe njia. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunatukana tu kwenye shida, kwamba tutakutana tu kwenye shida, hamchelewi kuja kwetu sie maskini kuomba bukubuku zetu msaidiwe. Anasema sie tupo tu na tunawatazama mnavyochezea pesa, sawa za kwenu jitahidini sana kuzitunza ziwasaidie baadaye mtakapopata matatizo. Kozi hayapigagi hodi, sema ni kujiweka tayari muda wote. Kwa sababu kwamba Nenga kwao ni matajiri, sio yeye, sio babake wala mama yake. Babake anauza magari, ana yadi yao Kinondoni, wakubwa hao, pesa ipo. Yakaja akasema kwamba ana makasiriko huyo, muache. Wengine wanajua kuweka akiba kaka, halafu watoto kuharibu vitu mbona ni kawaida. Kuna watu watoto wanaharibu vitu vya gharama kubwa sana, so hiyo ni kawaida.